Na sasa naona mafuta yetu yako tayari kwa ajili ya kuanza kupika bajia yetu, na kama unaona mchanganyiko wetu sio mwepesi sana wala sio mzito sana. Na unatakiwa kuchangamsha mkono wako kwenye kuweka, la sivyo zile unazoziweka zitaiva na hizi zingine zitakuwa mbichi, na ukitoa utakuta kuna zingine zimeiva na kuna zingine hazijaiva. Kwa hiyo kwenye kuweka, mtazamaji wangu, unatakiwa kuchangamsha mkono wako, uweke haraka haraka ili zipate kuiva kwa pamoja. Na kama nilivyokuambia awali, bajia ni bite nzuri sana, manake bajia haichukui muda kupata na kuiva. Kwa hiyo kama hata ikitokea kwamba umepata mgeni wa haraka na ni mgeni hujamtegemea, unaweza tu kukanda mara moja unga wako uandae kwenye meza yako. Na sasa hapa mimi imetosha, na kama nilivyowaambia kazi ya hii maji nitanawa, alafu sasa nitaanza kugeuza bajia zangu ili zipate kuiva zote kwa pamoja. Na hivi ninavyofanya na koroga koroga ili zote zipate kupata rangi moja, la sivyo nikiacha ikae tu hivi, kuna zingine zitakuwa nyeusi, zingine zitakuwa brown, zingine zitakuwa nyeupe kidogo, na mimi sitaki. Kwa hiyo nafanya kugeuza geuza ili zote zipate rangi moja. Na mtazamaji wangu, usisite kujifundisha mapishi. Mtu hajazaliwa akijua kila kitu, unaanza kwa kujifundisha, na hamna ujuzi ambao unazeeka wala hamna ujuzi ambaye unaoza. Na kwenye kununua unga wako wa dengu, make sure ni sehemu yako ambayo unaamini, manake kuna watu wanauza unga wa dengu huku wakichanganya na unga wa ngano, basi bajia zinakuwa nzito manake zimechakachuliwa. Na kupika hivi, kama moto wako ni wa wastani na ni mzuri, inachukua kama dakika 3 dakika 4 na bajia zako zinakuwa tayari. Na ndio maana niliwaambia kwamba bajia ni pishi zuri sana, manake bajia haichukui muda. Kwa hiyo kama hivi una mgeni anaweza tu akae ndani huku unamwandalia mambo kwa haraka haraka. Na sasa naipua bajia zangu. Na mpaka hapo mtazamaji wangu, mimi nimeshamaliza kupika bajia yangu. Nitarusharusha tu kidogo na nitaandaa sahani na nitaweka tishu ili iweze kunyonya mafuta na bajia zangu zitakuwa tayari. Kwa hiyo nitaweka tishu na mimi nitawaonyesha jinsi bajia moja imechambuka, na kama mnavyoona imechambuka manake nimeweka baking powder. Sasa mtazamaji wangu wa ST Bongo, nitasafisha hapa alafu nikuonyeshe jinsi ya kupika futari ya pili niliyokuandalia. Tambi za sukari. Na tambi hizi zinatumika sana mwezi mtukufu wa Ramadhan. Na tambi hizi unaweza ukishapika futari yako labda ya ndizi, ya miogo, alafu inakuwa ni kama side dish, yani dish ya pembeni. Na katika mahitaji ya tambi zetu kuna sukari, na mimi nimetumia vikombe vidogo viwili, tambi zenyewe, zabibu, hiliki, vanila nimetumia vijiko viwili pamoja na mafuta. Sasa tutaanza kupika tambi zetu, kwa hiyo usitoke kwenye TV yako. Natumia tu mafuta kidogo ili nisikuje kuchuja baadaye. Kwa hiyo hapa nitawasha jiko langu. Na hapa kwenye tambi unaweza utumie hiliki peke yake au utumie vanila peke yake. Lakini mimi napenda harufu, kwa hiyo nitatumia hiliki na vanila. Lakini hiliki nitaanza kuweka, alafu baada ya hapo vanila nitaweka mwishoni. Sasa baada ya mafuta yangu kuchemka, nitaweka tambi zangu. Hakikisha hapa mkono wako unachangamka, la sivyo tambi zako zitaungua au zitakuwa na rangi ambayo wewe haujaridhika naye. Kwa hiyo ukishaanza kuweka tu, samahani, ukishaanza tu kuweka unakoroga haraka haraka ili tambi zote zipate rangi moja. Na utaendelea kukoroga, utakoroga mpaka ipate rangi moja. Na kuna watu wanafanya kidogo iwe nyeusi, yani wanapenda rangi ikolee, lakini mimi napenda ikue dogo light brown, sitaki ikolee sana. Na ukiweka zabibu zako kwenye tambi yako inapendeza sana, inakuwa na mvuto fulani. Kuna watu wanaweka zabibu hizi na kuna zile zabibu zingine kama hizi nyeusi. Kwa hiyo kuna watu wanaweka zote mbili, lakini mimi nitaweka tu zabibu ya aina hiyo. Lakini pia kwa wale ambao wangependa kuangalia, labda kupika, kujaribu kupika alafu kuniangalia, alafu tena kunipause, alafu kuniangalia, unaweza ku download app yako ya Star Times On. Ukisha download app yako ya Star Times On utapata kipindi hichi. Na hapa mtazamaji wangu niliweka maji tu ya kawaida nikaweka jikoni, na sasa hivi nazima. Mimi sipendi kuweka maji ya baridi, manake naona tambi zangu zinakuwa zinafubaa, lakini kama unaona una haraka unaweza tu kutumia maji ya baridi, lakini mimi napenda kwenye kuweka niweke maji ya moto. Unakoroga, unakoroga mpaka zote zipate rangi moja ambaye unaitaka wewe. Kama unaona mtazamaji wangu, tambi zetu zinaanza kugeuka rangi, na hapo unatakiwa kuwa makini sana, la sivyo zitaungua, yani zitakuwa na rangi ambayo we hautaki. Na sasa nitaweka maji yangu. Kwenye kupimia maji unapimia tu kama unavyopimia wali wa mchele, inategemea tu na tambi zako. Hakikisha hauweki maji nyingi, manake kama mchele ukizidi maji unakuwa boko, na hivi hali kadhalika kwenye hii ikizidi maji inakuwa boko. Na sasa nitaweka sukari yangu, na kama wewe sio mpenzi wa sukari unaweza usiweke nyingi. Kama mimi sijamaliza hata hizi vikombe viwili, nimeweka kikombe kimoja na nusu. Na sasa nitatupia zabibu zangu, nitaweka na hiliki yangu. Na kwa vile na vanila sitaweka hiliki ya kutosha. Na wewe mtazamaji, kama we hupendi hiliki hizi zinazosimama simama, unaweza kusaga hiliki zako ziwe kama unga alafu uweke, lakini mimi I don't mind, kwa hiyo naweka. Na sitaweka nyingi manake kama unakumbuka nilikuwa nimeweka vanila. Na kwenye mahitaji ya tambi ni tambi yenyewe, mafuta kidogo, zabibu, sukari, hiliki kwa ajili ya harufu au vanila. Na unaweza kuweka moja kati yake. Kwa hiyo unaweza kuweka hiliki tu uachane na vanila, au unaweza kuweka vanila uachane na hiliki. Yote ni sawa, inategemea na urahisi wako. Na sasa nitafunika tambi zangu zipate kujiwiva taratibu. Na kipindi hewani ni Iftar na Alia, na leo nimewapikia bajia ya dengu. Na nimemaliza kupika bajia ya dengu, sasa hivi nimeingia kwenye tambi za sukari. Tambi kama unavyoona haijachukua hata dakika 15. Na sasa hivi maji yameshakauka na iko tayari, na sasa hivi tutaepua na tutaandaa kwa ajili ya iftar. Sasa nitafungua tambi zangu nione zinaendeleaje. Sasa nimefungua na kama mnavyoona imeshakauka maji kabisa, na nitaweka vanila yangu. Unajua uzuri wa hizi vitu, vanila, hiliki, zina harufu kali. Kwa hiyo mtu hata kama ndo kwanza anaingia, anajua fulani yuko jikoni. Ndo raha ya kupika. Vitu vyako viwe vina harufu. Unajua unaweza kweli kupika chakula chako lakini hakina harufu, hakina mvuto. Sasa nimeandaa bakuli langu na nitaweka kwenye bakuli langu tayari kwa ajili ya kuliwa.
Na kama nilivyowaambia, msiweke vanila mwanzoni, wekeni vanila mwishoni. Sasa hivi nasikia ile harufu ya vanila niliyoiweka, yaani ni kama sasa hivi ndo kwanza nimeweka vanila. Kwa hiyo harufu itakuwepo mpaka watu wakipakua bado watasikia ile harufu ya vanila. Na mtazamaji, kipindi hewani kilikuwa Iftari na Alia, na leo nimekuandalia iftari ya tambi za sukari na pamoja na bajia za dengu, na nikakuandalia na jinsi ya kutengeneza chutney ili uweze kulia bajia yako. Na hapa pembeni nimeweka tende ya kufungulia wakati unafungua. Lakini nipende tu kukuambia pishi hili wala halikuhitaji ujuzi mkubwa wala halikuhitaji vitu vingi. Tambi zangu nimezikaanga. Baada ya hapo nikaweka maji ya moto, nikatupia hiliki, zabibu na baada nikatupia vanila.